Zari ameonyesha maelezo kuhusiana na magari yake ya kifahari ambayo amekuwa akiyaonyesha kwa kipindi hiki cha karibuni, na hii imetokea baada ya maneno kuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady kuingia katika reality show kwa ajili ya kupata umaarufu. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho wamekizungumzia sana kurungo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ni hii issue kati ya Zari kusaka umaarufu kwa nguvu kupitia reality show ambayo yuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa mwisho wa siku bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na nikukumbushe pia kwa mara ya kwanza kabisa hii issue ya Zari kusaka umaarufu kwa nguvu tulipata kwa Mange Kimambi pale ambapo walitusanua akasema kwamba Zari bana ni mtu ambaye anamshawishi sana mtu mzima Diamond Platnumz kuingia katika reality show kwa ajili ya kupata umaarufu ambao yeye alikuwa hana. Na mwisho siku pia nikukumbushe kwamba kwenye post ya Zari ambayo ameiposti kupitia kurasa wake wa Instagram baada ya maneno kuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, akaamua kuandika na kusema kwamba kile ambacho watu wengi wanadhania katika akili yao ni tofauti kabisa, ni kwamba yeye anafanya vile vyote ambavyo anavifanya kwa ajili ya kupata heshima. Heshima ndio kitu ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yake. Kwa hiyo kile ambacho watu wanafikiria labda kwa ajili ya kujikweza na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba yeye hayuko huko kabisa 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 kabisa. Na nikukumbushe kwamba Zari bwana, miongoni mwa kitu ambacho pia alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu ni kuhusiana na heshima, na chochote kile ambacho anakifanya Zari kuhusiana na zile mali ambazo anakuwa anazimiliki, stories zinakuja kuhusiana na marehemu mume wake Ivan Don. Yaani mali za kurisi ni kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa sana na wakurungo mbalimbali. Kwa hii pia inampa unyonge sana Zari, ama pia inamkatisha tamaa kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya, na inaonyesha kwamba anahitaji heshima ile ya kusema kwamba yes, hiki kitu bana kimeletwa na Zari, hizi mali ni za Zari. Na posti nyingi sana sasa hivi amekuwa akiziposti kuhusiana na magari yake yale ambayo amekuwa akiyatumia, magari ya kifahari kinoma noma. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram na mbanga zikani nyingi kinoma noma. Zari ameandika kwamba they do it for the freaks, I do it for the respect, young, famous and African. Na kile ambacho amekiandika akasema kwamba kuna baadhi ya washikaji bana wanafanya vile ambavyo yeye anafanya, kama kuposti magari ya kifahari ama kuposti nyumba za kifahari kwa ajili ya kupata kujikweza ama kwa ajili ya kupata umaarufu, vitu vingine kama hivyo, lakini anafanya kwa ajili ya kupata heshima, si ndio? Na mwisho siku bana, kile ambacho amekiandika mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hii unasikiliza pia na kuitazama at the same time kupitia KIM Media. So make sure kwamba mchongo kabisa usha subscribe, ushagusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Turn on notification kwa ajili ya kupata taarifa, si ndio? Yaani pale ambapo mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, uona kuwa na kwanza kabisa kutazama kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Tukizungumzia bwana exclusive story zote zinazofanya vizuri kidogo noma kupitia mitandao ya kijamii unazipata hapa kupitia KIM Media, kwa sababu sisi tunakuletea kwa time sahihi kabisa, si ndio? Ni accurate time na vitu vingine kama hivyo vinakuwa ni vizuri kinoma noma. So hakikisha kwamba uko karibu kabisa na KIM Media kwa kusubscribe na kuturn on notification, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Always tuingia kitaani kusakura A na B kuletea hisia yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Hii ukiita Daily Dose kutwa mara tatu unakuja kosea, yani kwa sababu ni asubuhi, mchana pamoja na usiku, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. So right now, asante sana kwa time yako nzuri sana na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers. Fanya kama unanicheki kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers. Utakuwa pia umetisha kidogo noma, pia tucheki kupitia KIM Media utatisha kidogo noma pia. Asante sana na kwa heri kwa sasa.